Na katika kwa umeme limezungumzwa sana, na niseme tu kwamba na waheshimiwa wabunge baadhi wamezungumza vizuri sana hapa, na lina dimensions nyingi, na nimesikia mheshimiwa mbunge hapa mmoja sema huyu watu mnatudanganya na nini. Hamna mtu kwenye wizara au TANESCO anapenda umeme ukatike, na hamna mtu anafanya makusudi kukata umeme. In fact, watu wetu TANESCO sasa hivi hata saa 8 usiku ukipiga mahala umeme umekatika, wako field wanajaribu. Changamoto iliyopo ni changamoto ya legacy ya muda mrefu. Kimataifa inabidi utenge asilimia 10 mpaka 12 ya pato ghafi la kampuni utility kwa ajili ya R&M, repair and maintenance. TANESCO mwaka jana imepata mapato ya 1.8 trillion shillings.